Safari ya elimu ya Mzee Nyamohanga Suguta mwenye umri wa miaka 79 ambaye mwaka jana alianza masomo ya darasa la kwanza katika shule ya msingi Makerero wilayani Tarime mkoani Mara imeshindwa kufanikiwa. Mzee Suguta ameacha kuendelea na masomo akidai kutoelewa anayofundishwa na mwalimu wake. Wakati Suguta akieleza hali hiyo iliyomsibu shuleni, kaimu afisa elimu halmashauri ya wilaya ya Tarime amesema kwa umri wa mzee huyo hakustahili kusoma na wanafunzi aliokuwa nao darasa moja ambao ni watoto. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi anaelezea zaidi.
Hapa ni katika shule ya msingi Makerero. Februari mwaka 2017 nilitembelea shule hii na kumkuta mzee Nyamohanga Suguta akiwa na umri wa miaka 78 ambapo aliamua kuanza darasa la kwanza. Lakini leo nimefika hapa tena ambapo mzee huyu inasemekana aliacha kusoma. Nimeongea na makamu mkuu wa shule ambapo yeye anaeleza sababu iliyopelekea mzee huyu kuacha masomo.
Baada ya kutengwa na wanafunzi wenzake, kwa sababu alikuwa anafurahia sana anaposoma na hawa ili waweze kumsaidia baadhi ya vitu ambavyo hajaelewa darasani. Lakini baada ya kutengwa kwamba awe anakuja baada ya masomo ya kawaida ambayo ni saa 5:20, basi akachokea pale.
Kwa muda wote ambao amekuwa hapa shuleni mpaka amefikia kuacha, je, alikuwa ameshajua kusoma na kuandika?
Kusoma alikuwa hajajua vizuri, lakini kuandika alikuwa anaandika vizuri na kuhesabu alikuwa anahesabu vizuri kabisa.
George Swai ni mmoja wa wanafunzi katika shule hii aliyekuwa rafiki yake na mzee Nyamohanga Suguta, na yeye anaeleza alichokuwa akielezwa na mzee huyo.
Alisema anataka ajue hesabu tu ndio inamsumbua, ajue hesabu na kuandika. Watu wanamwibia chenji anapouza ndizi.
Safari ya kumtafuta mzee Nyamohanga Suguta ikaanza, na kwa bahati nzuri tukamkuta nyumbani kwake, ingawa mwanzo aligoma kuongea, lakini baadaye tukafanikiwa.
Kichwa changu kweli kimekuwa kizito. Sasa nikiandika nashindwa kuandika. Hata mwalimu akinionyesha, akitoka kutoka hapa mpaka kule, akirudi nilikuwa ni vile vile tu ninaendelea. Sasa nikaona hata mimi nikaona kwa kichwa changu ninasumbua.
Kaimu afisa elimu msingi katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani hapa Alfred Magori na akaeleza anavyoelewa kuhusu mzee huyo kuacha masomo.
Wale walimu walikuwa wanamsaidia pale tu anapokuwa wamemaliza muda wao wa vipindi. Basi alivyoona amepata walau ABC kusoma, kuandika na kuhesabu, basi akawa ameondoka.
Wakati unaacha shule, kuacha kwenda pale shule, uliwaaga wanafunzi wale uliokuwa unakaa nao dawati moja, uliwaambiaje?
Mimi kichwa changu kimekuwa kizito.